Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu. Nashukuru sana kwa kujiunga nasi, na siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu maumivu ya kiwiko cha mkono na namna ya kujitibu mwenyewe ukiwa nyumbani. Ukiachilia mbali kuumia, kwa sababu ukipenda kuangalia hilo, angalia chapisho letu ambalo tumeongelea masuala ya kuumia kiwiko. Sababu kubwa ya maumivu ya kiwiko cha mkono ni tatizo linaloitwa bursitis. Namba mbili ni kuutumia mkono katika kazi zinazohitaji kunyonga mkono sana. Kwa ya kwanza ni tatizo ambalo linaitwa bursitis ambalo, na la pili ni kutumia mkono kwa kunyonga sana. Tuanze na hili la bursitis. Kwenye kiwiko kuna kimfuko kidogo kilichojaa maji kinachoitwa bursa. Kimfuko hiki kiko kwenye ncha kabisa ya kiwiko cha mkono. Kinapokuwa kimevimba baada ya kusumbuliwa, kinatoa maji mengi zaidi na kusababisha uvimbe wenye umbo kama yai dogo kwenye ncha ya kiwiko. Uvimbe huu ndio unaosababisha maumivu haya ya kiwiko. Kwa kawaida hakuna homa wala wekundu, ila kama kuna wekundu upo ni kidogo sana. Sasa kwa habari ya kutumia mkono katika kazi zinazohitaji kunyonga sana na kusababisha maumivu ya kwenye kiwiko, watu wengi wanaokuja na maumivu ya kiwiko kwa daktari ni wale ambao wanautumia mkono katika kazi zinazohitaji kunyonga mkono sana. Kwa mfano, fundi anayetumia screwdriver kukunja au kufunga screw au anayecheza mchezo wa tennis. Mtu mwenye shida hii ya maumivu ya kiwiko atakuwa na maumivu kwenye sehemu ya nje ya kiwiko na sehemu ya mkono, upper arm. Kwa sehemu ya nje ya kiwiko na sehemu ya mbele ya upper arm. Maumivu haya huwa yanakuja baada ya kunyonga au kuzungusha sana mkono. Kwa mfano, mtu anayecheza tennis anacheza hivi au ananyonga. Kama wewe ni mchezaji wa tennis na umepata maumivu haya, ni vizuri kujifunza tekniki nzuri ya kupiga mpira ili tatizo lisijirudie. Wapo pia watu ambao wanakuja na maumivu ya kiwiko na sababu ya maumivu haijulikani kabisa. Kwa watu kama hawa, matibabu ya daktari yanahitajika kama hali hii imekuwepo kwa muda mrefu, ili kutambua sababu ni nini na upate matibabu. Sasa mambo ya kufanya ukiwa nyumbani kama una maumivu ya kiwiko cha mkono. Kama ulivyosema hapo kabla, kama wewe ni mchezaji wa tennis, jifunze namna nzuri ya kupiga mpira wa tennis. Mfano, unaweza kutumia 200 backhand au tumia metal racket ambayo ni nyepesi zaidi na kadhalika. Lakini pia kama unatumia screwdriver kwenye kazi zako mara kwa mara, kupumzisha mkono kutapunguza maumivu. Ila hata kama ukiamua kuchukua likizo ya wiki mbili, haitasaidia kukuponya kabisa. Wataalamu wengi siku hizi wanashauri upunguze muda unaotumia mkono wako, na kabla ya kuutumia jaribu kujinyoosha kwanza, ile warm up, ili misuli iweze kuvutika kirahisi bila kuumia. Zipo pia tennis elbow straps. Tennis elbow straps huwa zinawasaidia baadhi ya watu, unaweza ukazijaribu pia. Unaweza pia kujaribu kuweka barafu kwenye eneo lililoumia kila baada ya kucheza au kutumia screwdriver. Muone daktari kama homa, kuvimba na wekundu kwenye kiwiko upo na unashindwa kuutumia mkono wako ili aweze kusaidia. Sasa kama ukiamua kuonana na daktari, kama umejaribu kufanya mambo hayo hapo nyumbani na hujapata nafuu, daktari anaweza kukuchoma sindano ya kupunguza uvimbe. Hizi mara nyingi huwa ni corticosteroids moja kwa moja kwenye kiwiko. Utachoma dozi 3 tu za dawa hii na si zaidi. Kama shida itaendelea zaidi, daktari anaweza kupendekeza upasuaji kama tiba ya mstari wa mwisho. Hii inamaanisha hakuna namna nyingine, anaweza kupendekeza ufanyiwe upasuaji. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami Dr. Mniko Emmanuel. I hope umejifunza. Ni msemaji wa afya hapa.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.